Mambo vipi mpenzi mtazamaji wa Simulizi Media, karibu tena katika taarifa zetu. Waziri mpya wa mambo ya elimu CS Ezekiel Machogu ameweza kupitisha mswada wa shilingi bilioni 50 katika vyuo vikuu vya serikali nchini, na hata hivyo akaweza kutoa shilingi milioni 600 kwa idara ya HELB. Nikirejelea chapisho hilo ama taarifa hizo zilizoweza kusambazwa na tovuti aminika ya habari ya kenyans.co.ke, nikinukuu ilisema hivi: Education CS Ezekiel Machogu approves cash 50 billion funding to universities and an increment of 600 million to HELB. Hata hivyo, baada ya taarifa hizo kuweza kusambazwa, wanafunzi pamoja na Wakenya wote kwa jumla waliweza kutoa maoni yao kulingana na ripoti hizi kuhusiana na mswada wa shilingi bilioni 50 aliyoweza kutoa CS Ezekiel Machogu. Mmoja hapa kwa jina la Steve alisema hivi: Private universities with alternative sources of funding are funded by the government with same amount as the public institutions. Matiang'i was just a busybody in the Ministry of Education and his publicity reforms are hurting the public universities years later. Mwingine hapa alisema ya kuwa that's a good gesture. However, he needs to take a step further and audit the entire configuration of these universities. There is a total rot in how these institutions are run. KU will be a great place to start. It's a shell of a university. Mwingine hapa alimwambia ama comrades wagome, akaweka alama ya mshangao, akiendelea na hizo zilizopendwa zake. He will be the first CS to leave the office. Comrades power will and shall be respected. Mwingine hapa aliweza kusema ya kuwa so the guy was just testing waters. Public and China loan boards should stop funding Kenyan government. The government should have its own income generating unit. Kasema comrades goal goal. Hizo ni baadhi ya maoni ambazo nimeweza kuzisoma kutoka kwa Wakenya kutokana na ripoti yake CS Ezekiel Machogu. Je, wewe mtazamaji wa Simulizi Media, lako ni lipi la kusema kulingana na ripoti hizi? Na kuachia uwanja huu wa comment section ili tuweze kushare maoni yako nasi.